Mwanamke wa Shoka 2021.
Wakina mama mambo. Kitu alichonikosea kuniambia niongee nikiwa juu, wakati mimi leo nataka niwaone wanawake mlivyopendeza. Kwanza naomba upande wa kushoto jipigeni makofi mengi na vigelegele. Namna hiyo. Yaani hata yule aliyekukopa jana leo mjui. Haya, huku kulia makofi na vigelegele. Ah, bado sijalizika bwana. Sijalizika. Hapa kati bado jamani. Mbona mmependeza hivyo? Kauli mbiu ya mwanamke wa shoka 2021 inasemaje? Sasa tulivyosema sasa onyeshe, tulimaanisha shepu. Na ndio maana sare zenu vigoni vimekuwa vifupi, tuone shepu na miguu, tujue nani kazimiwa sigara miguuni. Naomba wenye shepu tusimame sasa, ndo muda wa kugawa namba huu. Wewe simama mwenye shepu, simama onyeshe. Dada njoo onyeshe, njoo onyeshe. Wewe. Ha? Bado sijamwona yule mwenye shepu ambaye naweza nikatoa laki. Huyu hapa. Njoo, njoo, njoo. Wewe. Nataka nisikie makofi na vigelegele. Sawa. Nataka niwaambie kitu kimoja kikubwa sana. Kwa nini wanaume tunawahi kurudi nyumbani? Shepu inachangia. Piga makofi kwa wanaume. Sasa wewe ukisimama uko kama mti, mimi na kurudi iweje? Si bora ninywe bia nyumbani? Sasa nataka mwanamke mweupe, msichana mweupe. Dada njoo, njoo mara moja. Njoo. Naomba mumpige makofi mengi. Ah, wewe mbona muoga yule pale? Njoo wewe, huyu muoga njoo wewe. Alafu hivi hivi unaweza kukuta leo nikapata mke. Mimi si bachelor bwana. Jamani hamna maiki nyingine kwani? Kwani umetoroka nyumbani? Jina lako nani?
Naitwa Mariam,
Mmesikia eh? Mwanamke akimuuliza jina so Mariamu. Lazima uwe na pozi utofautishe kati ya mwanamke na mwanaume. Nasema tu Mariam. Mariamu unaishi wapi?
naishi Kinondoni
Kwenye eneo litakuwa limekuangusha. Kinondoni ipi? Moscow au huko kwa kina TID?
kwa kina TID.
Sawa. Mimi na Kinondoni bwana, mimi naogopa naweza kukufanya vibaya. Wewe kakae. Namtafuta dada yule pale, dada njoo, yule pale yule mesere njoo wewe hapo njoo. Naomba mpigeni makofi mengi sana. Wewe dada njoo basi. Makofi mengi. Inawezekana mwezi mzima hajai kuitwa, kaitwa leo, njoo. Nazo ni baraka hizi, au sio? Inapoelekea nitapata ninachokitaka. Ehe, dada, mambo.
Poa.
Jina?
Jehra.
Nani?
Jehra.
Haya, wangapi tumeelewana? Wewe sio unamuita mwanamke Mwajuma. Anasema Jahara. Aili nikiwia tuko pamoja. Jahara. Jahara nani?
Mamushka.
Mamushka. Umeolewa hujaolewa? Hao wanataka kujua, piga picha.
Umeshaolewa.
Do. Una watoto wangapi?
7.
Naomba dada uende. Nimekoma mimi. Lakini sisi pale EFM tuna wanawake ambao tunajivunia ni wazuri na wanafanya mpaka leo tuwe hapa. Farida, hebu njoo kwanza. Piga kelele kwa Farida wake. Wewe, hebu onyeshe. Onyeshe. Asante DJ. Jamani, niseme nisiseme? Hakuna mwanaume ambaye hapendi nyama. Na ndio maana tukienda hospitali tunaambiwa kuleni mboga za majani, manake nyama zimezidi miilini mwetu. Na tulivyosema wanawake waonyeshe, tulimchukua shepu ya huyu, tukasema hebu tuende kwanza tukawaonyeshe. Mmeona mjaona? Afu kinachoniuma zaidi kaachika mwezi uliopita. Jamani nimetoa siri.
Pole, utapata anayekupenda. Sawa? Na tabia ya kula nauli uache. Mkitumiwa mwe mnakuja. Kuna Irene njoo, Kirenga njoo. Huu ni muda wa kuonyesha watu sisi tuna nini pale EF. Njoo Irene. Huyu dada bwana. Asante DJ. Huyu dada ni madada ambao pale ofisini kwetu mimi nawaamini sana, wana akili, ana sauti nzuri, lakini tu kagoma kuolewa. Kwa nini ugome kuolewa?
Wanaume wasumbufu.
Nesi wasumbue.
Siwezi.
Inasema Irene itakuwa upate mwanaume kidogo mwembamba. Kama Steve Nyerere hivi. Hebu fikiria huyu kaolewa na JB. Uchulo sio uchulo. Irene, unasemaje leo palivyopendeza hivi shughuli ya Dina?
Imeonyesha wanawake namna gani ambavyo tunaweza, na inaonekana namna gani Rais wa Tanzania Samia Suluhu ana jeshi kubwa.
Aha. Hivi mnavyosemaga wanawake tunapambana, mnapambana na jeshi gani?
Tunapambana kutunza familia zetu.
Kweli eh?
Ndio.
Familia gani?
Si familia, watoto, waume zetu kama wewe.
Asante, nimemwona Mama Teli. Mama Teli yuko wapi? Nimemwona mama yangu hapa, Mama Teli niliona naye muda mrefu. Nakumbuka tuko ITV miaka kama 15 iliyopita. Mama Teli, shikamoo. Habari za siku mamangu. Una hata mtoto wa kike? Yuko wapi? Ah, she's very intelligent eh? Yuko wapi? Mtoto wa Mama Teli jamani. Mama yako alitusaidia sana, akatugea msaada mkubwa mpaka leo tumefika hapa. Jamani, mtoto wa Mama Teli. Eh? Oh, wow. Oh. Mama asante eh? Mama, uliloniahidi limetimia eh? Jina lako nani dada?
Kiran.
Kiroho. Jamani, naombeni utulivu, tunaongea Kiingereza. Eh? What's your name?
Kiran Bemudu.
Kirwa Bermuda, where are you from?
I'm from here.
From here.
Okay, my mom is a Tanzanian, my dad is a Nigerian.
Your mom from Tanzania, your daddy from Nigeria. Anasema toka ameanza urais hajawahi kusafiri. So, do you have a children?
No, I don't have children.
You don't have?
No.
Anasema mambo yake yote mtapata makabatini. So, are you looking for someone?
Not really.
Not you, it's me. So, do you like me so many years or up to now?
I miss you today.
You miss me? I'm here, madam. Tell me. I'm down on bed and knee, please. May I marry you? Eti mkiambiwa mnavishwa pete mnalia, kumbe ulienda kuchongeshwa kwa Sonala hadi unajua kila kitu. Hebu wasalimia kwa Kiswahili.
Habari za jioni. Mmependeza sana.
Jamani, anasema mmependeza na wanawake wote. Umndani leo ni wanawake, hamna mwanaume. Wanawake wote mmependeza nyinyi wote nyinyi. Mmejisikiaje wanawake? Asante. Hivi mwanamke inafikaje kipindi unakwenda kujiandikisha unaandika wewe ni mama nyumbani? Jamani, kuna kazi nyingi za kufanya, si ndio? Unakuwaje mama nyumbani? Nyinyi wote ni wajasiriamali. Kwanza naomba wanawake wote mliokuwepo hapa simameni mjipigie makofi, afu nitaambia kwa nini. Wote simameni, wote. Wote simameni. Wote, wote. Wote, wote simameni. Wote, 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 wote. DJ, DJ, asante. Unajua kwa nini nimewambia msimame? Nimefika pale parking, kuna magari kama yote, najua yote mmekuja nao nyinyi wanawake. Jipigeni makofi kwa kumiliki gari. Lakini kaeni. Makofi haya na watoa wale waliokuja na Passo, pia makofi haya na yatoa waliokuja na ST. Piga makofi waliokuja na Lava 4. Piga makofi. Ehe, tumemaliza. Piga makofi waliokuja na Harrier. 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 Safi, safi. Piga makofi waliokuja na Prado. Prado.
Dada anakujua usafiri wako. Kwenye mali umenyosha, kwenye RAV4 umenyosha. Haya, piga makofi alokuja na Noah, gari za abiria. Piga makofi alokuja na Alphard, gari za kwenye mapambio. Piga makofi alokuja na Pro Box, gari za kubeba maiti. Piga makofi. Sasa sijasema na wasema, ila hii ndio tofauti ya maisha. Tunaomba tuombe kwa dakika, kwa sekunde 5 kuombea wote waliokuwa na paso wapate RAV4. Amina. Dada yani, unajua majirani bwana, ukiwa na jirani yako alafu unajua anachoendesha afu anakuonea aibu wewe. Kwa hiyo anyoshi anacheka tete. Huyu bwana. Basi mwisho kabisa tupige makofi kwa wale wote waliomba lifti. Waliomba lifti. Safi sana. Alafu maisha ya ajabu, inawezekana umeomba lifti leo na nyumba. Na ukitaka kujua maisha ya ajabu, chukua nyumba yako njoo nayo hapa. Inawezekana unaomba lifti umeolewa. Ulimwomba lifti anadanga, mpigie makofi kwa kudanga kwake. Lakini pia nyinyi wakina dada si mmepanga kwenye nyumba mbalimbali? Jipigeni makofi wote mnaogomaga kulipa luku. Piga makofi, piga makofi. Yaani matatizo kwenye nyumba za kupanga luku wanaanzaga wanawake. Lakini pia mndani kuna mtu kamgombanisha mwenzie ili asiolewe afu kakae kwenye mahusiano. Makofi. Lakini yote kwa yote, mimi hakuna mtu anajua historia yangu, naijua mwenyewe. Si tumezaliwa watano, dada zangu wanne na mimi watano. Mimi sio dada, lakini nilikuwa na mama yangu na dada zangu mpaka leo. Kwa hiyo nawathamini sana wanawake, haswa haswa wanawake wa Tanzania, mnajitahidi sana, jipigeni makofi. Ukitoa tu mapungufu madogo madogo mnatumiwa nauli afu wa mji. Ya hivyo ni vitu vya kawaida. Ukiona bwana kakutumia nauli afu wa uji, mrudishie bwana ili ampe yule mwenye muda akuja. Lakini tunafarijika sana pale mnapotupigia simu afu ukanipa namba ya boda boda ukasema hebu muelekeze anilete wapi. Mimi binafsi nawapenda sana. Dadangu wa kwanza ana watoto kama watatu, ni mkubwa, sijui kama mnalingana naye, kazaliwa kama 62 hivi kabla ya uhuru. Dadangu wa pili kazaliwa 66 baada ya kupata uhuru 9 Disemba 62, baada ya miaka 4. Watatu alizaliwa 70, afu kuna wengine wengine hapo, wengine wengine, wengine wengine wakaja hapo, alafu wengine, alafu mimi ndo nikazaliwa. Baada ya mimi akazaliwa tena mdogo wangu. Kwa hiyo natumia muda huu pia mamangu kaniambia nije niwasalimie. Ana cha kuwapa zaidi ya kuombea muwe na maisha marefu. Lakini mama akaombea nyinyi maisha marefu, yeye hajajiombea. Kwa hiyo tumuombee pia na mamangu aishi muda mrefu kama Mama Maria Nyerere vile, si ndio eh? Hakuna mtu ambaye hapendi kumuona mamake mpaka anazeeka, anakuwa mtu mzima. Alafu niwaambie kitu, wamama wakizeeka wanakuwa kama watoto. Uongo? Mama unaweza ukamtumia hela 20,000 aioni kabisa, ana macho. Ukimtumia message ya msiba anaisoma. Wangapi mama zao kama mamangu? Hiyo ndio tabia mamangu. Lakini pia amesema kwa Waislamu wote tunajiandaa na mfungo, basi tujiandae ili tufunge. Lakini kuna sababu za kutofunga kwa wanawake zinajulikana, sisi watoto wa Kiislamu tunajua. Kwa hiyo ukitoa sababu kubwa ile, na ya pili ipo inajulikana, lakini ya tatu, mwanamke usikubali kupewa hela ya futari na mwanaume ambaye hajakuoa. Ila akikupa chukua, ila usikubali. Sasa Sisi tusioa tunampa hela nani? Ushakujiuliza hiyo? Dada, ushakujiuliza? MC Ratiba, mimi hapa hadi asubuhi hapa Dina. Dina kwanza umependeza dada yangu. Jamani makofi kwa Dina. Wow. Sema Dina mimi anachonistaajabisha kitu kimoja tu. Dina, tuongezee basi mtoto. Jamani uongo uongo. Maana kila siku Zayoni, Zayoni, Zayoni anamtaka mdogo wake.
Hapo nikizaa wengi mtasema wewe nawe funga kizazi umezidi.
Sikia, mwaka huu tupigie mmoja Mama Samia. Alafu mwakani tutaangalia. Ila ada utalipa wewe. School fees wewe.
Sasa waoneshe.